Okay, sasa nataka nifahamu sasa JP 2025 kwa upande wako hasa wewe unaizungumzia mpaka tunafika sasa hivi hapa.
Siwezi kuizungumzia chochote, ndo naingia, labda nikitoka ndo nitaleta majibu.
Oh, okay.
Yeah.
Na pia anti, mpaka sasa hivi wewe na mume wako Kusah mna miaka karibia mitatu minne mitano hivi kwenye ndoa ambao mmeshadumu sasa hivi na mnajua mazuri yenu na Jux ndo
Mitano.
Kwa siku ikifika na tukiwa tayari,
tumeona wanavyofanya ndoa, tumeona ilianzia Tanzania ikafanyika Nigeria ikafanyika, pia imekuja Tanzania ikafanyika. Maybe labda nyinyi ndoa yenu itakuja kufanyika Dar es Salaam na pia Kusah.
leo ni mipango, unajua ikinoga zaidi tutafika Bumbuli, tutafika Tani, tutafika wapi, tutaangalia tutakavyopangwa, lakini yote ni kheri. Yeah.
Lakini anti, tuliona video zenu mkiwa Zanzibar wewe pamoja na Kajala, lakini tulikuwa tujui ni kitu gani ambacho mlikuwa mnaendelea nacho kule, labda mnaweza mkatudokeza kidogo nini kilichokuwa kinaendelea, ni business?
Sasa leo tuko kwa ajili ya JP 2025. Then next time tutaelezea kuhusu Zanzibar.
Anti, moja ya vitu ambavyo sasa hivi watu wanasifia sana kwenye industry ya fashion Tanzania ni pamoja na kuvaa. Wasanii wa Tanzania sasa hivi mnavaa sana. Pengine nataka nifahamu ambacho sasa hivi kwa maana wa Tanzania na vifaa kikwepo.
No, nadhani ni dunia inazidi tu kutanuka na Watanzania wanazidi kupata upepo kama hivi tunavyoona, labda tukienda nchi za wenzetu ambavyo kama wamefanya Jux wameenda Nigeria, wameona watu ambavyo wanavaa, so na sisi tunajikongoja ili mradi kufika huko, lakini sidhani kama ni tatizo hilo. Au? Yeah.
Na pengine hasa kuna ile ambayo watu wamekizungumza sana, Watanzania wengi inapokuja swala la kuvaa wanavaa kama adhifu labda wa Nigeria kwenye mavazi hasa sana sana. Tuna nini hasa tatizo linakuwepo wapi hasa? Hatuna ile imekuwa ikizungumzwa sana hii pia.
Labda ile
Mimi sijajua Nigeria wanavaaje, lakini vazi kama suti wanavaa watu wote. I think watu ni hivyo. Wa Nigeria.
nataka.